Nyumbani Sofapaka siku ya leo anawalika wakatamiwa kutoka kaunti ya Narok kule Mara Sugar katika raundi ya sita ya msimu huu, mechi nambari 49. Ni mechi yenye ushindani kiasi cha haja, kila mtu anavutia. Wapo tayari sasa, wanashuka na waamuzi wa siku ya leo. Shilingi inakwenda kurushwa pale kabla ya kuweza kupata kikosi cha Sofapaka tawala hapa katika benchi la ufundi la Sofapaka, Ezekiel Sacha Kwana, mwalimu kwa faida kama ataweza hivyo. Pilato wakati siku ya leo ni David Muruki, atasaidiwa na Wycliffe Amenya, Samuel Malubi na Edwin Bobia. Kamishna wa mchezo akiwa ni Davis Omweno. Wamepewa jukumu siku ya leo ya kupeana maelekezo, lakini upande wa pili Edward Manoa, mfumo wa 4-4-2. Mwalimu upande wa Mara Sugar Edward Manoa akiwa yupo na kofia yake nyeusi pale, napigwa ndani ndefu, chuma imelia nguzo ile. Almanusra anajitafuta ili kisagwa izae sukari nzuri. Ilikuwa kama cross lakini ilipigwa na power kabisa. Ezekiel Namale Waswa anamwekea Jafeth Handa Mzungu kwake Satala Jafari, imekataa ya kwanza, ya pili imekaa. Movement nzuri kabisa wanaifanya Sofapaka hapa, lakini labda Prano Cheng pembeni kwake Tony Ndayala. Ndayala ameipangua. Mechi ilikuwa inakosa vitu kama hivi, walinda lango kuweza kusalimiwa na ametafuta akapewa salamu Edward Mike Sopo. Edward Olak ameyari kuweza kupanda, ulikuwa mzito. Direct free kick ameupiga moja kwa moja David Omondi, lakini amezibwa. Mike Sabwa anapiga pasi imefika. Oh! Namna gani David Omondi amekosa tu kuunganisha mpira ule. Mohamed anakuambia sivyo bahati. Brian Ochieng amegeuka na mali uzuri. Inafika kwake David Owino Mwiti anajitengeneza. Mwiti! Anambwa ngome imecheza ndani hiyo. Weka kati. David Owino Mwiti. Oh my! Ameachia kitu kizito kabisa. Wanaambua askari mliodhani mtailamba sio kwa rahisi hivyo, kwa mbinde mno. Joey, Joey, Joey. Mara Sugar wanatangulia. Ochieng alimwona alipokuwa David Owino Mwiti, aliachia fataki. Oh, aliachia kitu kizito kabisa, naambua kimekwenda njani. Fataki zuri ameachia David Owino Mwiti ambalo linakwenda kuwapa utangulizi. Brian Ochieng anayo nafasi sasa. Brian anaileta nje, amekosa kwanza. Timothy Ndayala anaweka chuma cha pili. Ni safari ya kuangamiza Sofapaka kabisa nyumbani. Wakatamiwa wanaichukulia chini wakinyanyuka. Watu wa Afrika Kusini watafurahi wakiona hii. Waliteleza Stephen Boni akarafutwa kwanza akaikosa, lakini tayari alikuwa yupo chale kabisa Edward Olak. Timothy Ndayala alikuwa na kazi ya kuelekeza mpira ndani ya nyavu tu, na ndicho alichokifanya. Mara Sugar is too sweet for Sofapaka. Tamu sana walichokiramba akijua kitakuja kuangamiza, sasa kinawaangamiza.
Katika safu ya ulinzi ya Sofapaka, Joseph Kuloba inapigwa pass pembeni kwa nguvu mpya, Lugalia! Super sub Stanley Lugalia anawapa matumaini Sofapaka kuwa anaweza kurudi mchezoni. Mashabiki wa Sofapaka kwa miaka chungu nzima hajawahi kuiacha, na leo pia yupo. Ilipigwa pass uzuri nyuma ya madefender, good run yake super sub Stanley Lugalia, na anakwenda kupunguza deficit ya mabao ambayo inashuhudiwa katika uwanja. Mechi nyingine wanaruhusu goli tena, leo hii wameruhusu magoli mawili. Inapigwa pembeni kwake Timothy Ndayala. Ndayala alikuwa na muda labda tange mgeresha, alitaka kuipiga pale pale, bado wanaenda kupambana na kuendelea kupambana. Sofapaka, Vedi na Mbesa anaileta ndani huku, ameishika kwanza, ameitema. Joseph Kuloba anawarudisha mchezoni Sofapaka. Watoto wa mjini hawawezi wakashindwa na sukari, wanaendelea kuiramba licha ya madhara yake. Stephen Otieno alishika kayangusha, toto mzuri ameipenda. Ah, raha kweli kweli, anatamani aruke, anatamani akae. Sofa amerusha kwa haraka, ndivyo goli ambalo limeweza kupatikana hapa, wameupoteza na papo hapo walianza safari Mara Sugar wakakosa kuweza kuimaliza. Sofapaka karudi kwenye safari hiyo hiyo, wakaunga bogi na wakafika katika utepe kwa pamoja. Mwalimu Manoa anawasalimu wachezaji wake. Daniel Ng'ang'a amezunguka kweli kweli eneo la kati. Akongo amelinda, lakini ulinzi wao hauku. Na kwa mara tatu tena mechi inazalisha sare, imetamatika kutoka Dandora. Sofapaka mawili, Mara Sugar mawili. Mwekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.